Sikia mbiu, Yesu okoa.
Yesu ni mzabibu nasi tu matawi. Yesu ni mzabibu nasi tu matawi.
Kila tawi lisilozaa matunda litakatwa kisha litatupwa motoni. Kila tawi lizalo litasafishwa sana, litasafishwa sana. Wengi hawaipendi kazi ya Mungu, ingawa wanatafuta vyeo sana. Ukristo bila kazi ya Mungu, Ukristo huo kwa Mungu hautakiwi. Wapende wenzio na uwasaidie. Wengi hawaipendi kazi ya Mungu, ingawa wanatafuta vyeo sana. Ukristo bila kazi ya Mungu, Ukristo huo kwa Mungu hautakiwi. Wapende wenzio na uwasaidie. Wakristo ndio nuru ya ulimwengu. Wakristo ndio nuru ya ulimwengu. Nuru yako inaangaza kwa watu, ama imekuwa kikwazo kwa wengine? Hakikisha unakuwa tawi linalozaa, utasafisha sana. Wengi hawaipendi kazi ya Mungu, ingawa wanatafuta vyeo sana. Ukristo bila kazi ya Mungu, Ukristo huo kwa Mungu hautakiwi. Wapende wenzio na uwasaidie.
Nabii na Wafalme, ukurasa wa 55. Kitabu kinaitwaje? Ukurasa wa 55 katika lugha ya Kiswahili. Sijajua katika Kiingereza itakuwa ni ukurasa wa ngapi, lakini kuna maneno ambayo natamani tuweze kuyasikia vizuri tunapoongelea habari ya vita ya kiroho. Sikiliza maneno haya. Pia sala iliyoombwa na Asa inafaa sana kwa kila Mkristo aombe. Tunapigana si juu ya damu na ya nyama, ila tunashindana na falme, mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika mashindano ya maisha hatuna budi kupambana na majeshi maovu ambao ni wajumbe wa Ibilisi waliojipanga tayari kushindana na haki. Tumaini letu halimo katika mwanadamu. Haleluya. Halimo katika nani? Mwanadamu, bali limo katika Mungu aliye hai. Ukiungana na juhudi za kibinadamu utafaulu na kuleta utukufu kwa jina lake. Tukijivika silaha za haki yake, tutafaulu katika mashindano na kila adui. Haleluya. Haki ya nani? Jamani, haki ya nani? Nauliza, haki ya nani? Ya Kristo peke yake. Ukihitaji ushinde hii vita, vaa haki ya Kristo, usivae haki yako. Ya kwako hutafika popote kwenye hii vita, huwezi kushinda hii.
Ila ukivaa haki ya Kristo, ushindi ni hakika. Sasa natamani niongelee kidogo kwa dakika chache mkanganyo katika vita. Wewe andika tu hivyo hivyo, mkanganyo katika vita basi. Kama nimetohoa neno la Kipare nikaleta Kiswahili, haya. Ila wewe andika hivyo hivyo, mkanganyo katika vita. Kabla sijasoma hili andiko ambalo natamani tulisome sasa hivi, kuna mtu ambaye ana swali zito kwa habari ya vita ya kiroho, anasema kuna mahali nachanganyikiwa, natamani kusaidiwa. Anyoshe mkono kama yupo. Anasema kuna mahali ninachanganyikiwa kwenye vita ya kiroho, natamani nisaidiwe. Swali gumu. Usiulize maswali marahisi kama vile paka akilia usiku nifanyeje? Gumu. Hakuna. Yule kijana pale. Gumu ambalo unasema hili nachanganyikiwa. Wakati huo yule ndugu yangu anayesoma atajiandaa kufungua kitabu cha Isaya sura ya 55, alafu mengine tutakuwa tunatumia mafungo ambayo tumeyazoea ni ya kukariri. Yeye anasema nina swali gumu hapa. Ndio. Twende.
Ni kuhusu vita ya kiroho kwamba nimeshawahi sikia au nasimuliwa kwamba vita ya kiroho, kwa mfano mwingine akiota ndoto yupo anapigana labda na mtu fulani, kwa anafikiri alikuwa anapigana na juu ya nguvu za giza au mtu fulani huyo ni mchawi. Je, hiyo ni kweli? Na hiyo vita ya kiroho inakuweje na kama sio?
Mmemwelewa? Uliza tena kwa kuweka.
Nauliza tena.
Ndio.
Nimeshawahi sikia wengine wanadai kwamba vita ya kiroho inapigwana ndotoni. Kwa mfano akaota anapigana na wewe mchungaji, anaweza kaamini kwamba wewe ndiye adui yake. Swali langu ni hili, je, hiyo vita ipo hivyo? Na kama haipo hivyo, vita ya kiroho ikoje?
Asante. Mmemwelewa vizuri? Kwa wale ambao mmehudhuria mpaka sasa hivi, naamini majibu mnayo ya hili swali. Ndugu yangu, iko hivi. Shetani anaweza kuchukua sura yoyote na akakuhangaisha, na ukiamka unaweza ukachukia mtu. Ndio maana tukasema kwamba tuelewe kwamba adui yetu sio mtu, bali adui yetu ni shetani, na anatumia ujanja. Tuliangalia hapa kwenye lugha mbalimbali, tukaona katika lugha ya mkoloni anasema anatumia tricks. Ni mjanja kweli kweli. Nakupa mfano. Unaweza ukamuota, nisitumie watu halisi sasa, nitumie watu ambao hawapo, maana sije nikaleta kesi nyingine. Unaweza ukamuota huyu hapa kwamba ndiye ambaye anakutibua, na umemuota kwenye ndoto kabisa, na asubuhi ukiamka unajikuta kwamba hata mkisalimiana hana ujasiri wa kusalimia. Si hapo haya mambo jamani? Na unaweza ukaamini kabisa alikuwa ni yeye, kwa sababu mbona hata kunisalimia hawezi. Sasa iko hivi, huyu ambaye umemuota akikusumbua na ukashindwa hata kumsalimia, yani mkashindwa kusalimiana, unaweza ukakuta hata hahusiki na ile ndoto, lakini na yeye pia amefungwa na pepo wachafu. Kwa hiyo kwa sababu hii ni vita ya kiroho, aliyekuja kuletea ndoto ni wa upande mwingine, tuko sawa eh? Na huyu naye ni wa upande mwingine, ila hajijui. Kwa hiyo pepo aliyoko ndani yake wanamsababisha ashindwe kukutazama ili uamini kwamba ni yeye. Kama umenielewa nipungie mkono. Ndiyo sababu usije ukamuita mtu yeyote ni mchawi kwa sababu ulimuota au pepo aliropoka, maana unaweza ukajikuta umeingia kwenye mtego ule ule wa shetani bila kujua. Anatumia trick, ni mjanja kweli kweli. Mnaweza mkagombana hapo ndani. Mimi unavyoniona hivi, siamini kauli yoyote ya pepo au ya ndoto mpaka nihakikishe ni Mungu anayesema. Mungu akisema mimi simbishi. Lakini vinginevyo mnaweza mkagombanishwa kweli kweli. Tena nafuu umeuliza hili kwa sababu nilishaona mpaka watu wamekaribia kumuua mama yao kwa sababu wakiamini ndiye ambaye anawaloga.
Nilikaa na hao watoto nikauliza, hivi huyu mama alikuzaa, ulikuwa hujui chochote? Tuko sawa sawa eh? Huna habari. Yeye alikuwa anakulisha, anakubeba. Kama alikuwa na mpango wa kukuua, si angekunyonga usiku na watu wasingejua kinachoendelea? Na waambie tu alipaliwa usiku, mtoto ameondoka. Leo aje akuue ukubwani. Sasa kuna mtu akinitazama amesema, mchungaji, kwa nataka kutuambia kwamba hayo mambo hakuna watu ambao wanafanya vitu kama hivyo? Hapana, wapo, sikatai. Hata Biblia imeniambia wachawi wapo. Lakini swali, wewe ni nani unayewatambua? Unawatambuaje? Hilo ndio swali. Njia unayotumia ya kuwatambua hiyo itaniambia unachokisema ni cha ukweli au ni cha uongo. Umeenda kwa mganga ndiye amekuambia, unaniambia kwamba unafuatilia mambo ya mganga? Hapana. Kwa hiyo kwa kifupi, hata kama umuote mtu, usije ukachukua kwa haraka kwamba ni yeye. Hatupambani na mtu, tunapambana na pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Wanaweza wakamuingia mtu yeyote, ila tu utambue hili, wako baadhi ya watu mawakala wa shetani ambao wameamua wenyewe kutafuta uwakala. Yaani kwao hawana hicho kitu, hajarithi, ila tu ameamua nitaenda kununua basi, na yeye ameamua hivyo. Sasa hiyo ni kesi nyingine. Ili uwe salama, ushauri wangu, jua tunapambana na shetani, hatupambani na mtu. Akija kupitia mtu yeyote, acha Bwana atashughulika naye. Naamini nimekujibu. Na umeshaanza kunigusia kwenye somo langu la mkanganyo katika hii vita. Hii vita usipokuwa makini inachanganya kweli kweli. Ndio maana usalama wetu ni kwa Yesu peke yake. Haleluya. Haleluya. Yesu peke yake. Sasa katika vita ya kiroho kama nilivyosema, kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kutokea na yakakuchanganya sana. Na kama hutapata msaada wa mtu au Mungu akakufunulia ukatuliza akili, unaweza ukachanganyikiwa. Staili ya Mungu ya kupigana ni staili ambayo saa nyingine hatuielewi sisi. Fungua kitabu cha Isaya sura 55 fungu lile la fungu la 8. Fungu la 8 hadi la 10. Na kabla hatujasoma, ndugu yangu, kitabu cha Isaya kipo kwenye makundi kadhaa. Kitabu cha Isaya kimegawanyika kabla ya kuchukuliwa utumwa, wakati wakiwa utumwani na baada ya kuwa utumwani. Kwa hapa tunasoma aya za wenzetu ambao waliteseka kama wewe unavyoteseka, ambao kuna wakati walimshangaa Mungu amenyamaza kimya. Sasa katika picha hiyo ndipo usikie hili fungu sasa. Ndio. Fungu la 8.
Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Ndio. Maana mawazo yangu sio mawazo yenu. Yaani jinsi Mungu anavyofikiria sivyo unavyofikiria wewe. Endelea kidogo.
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Njia zake Mungu anazotendea kazi na za kwako wewe ni njia mbili tofauti kabisa. Endelea kidogo ndugu yangu.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Ndio. Hebu niangalieni sasa. Kule juu kule. Unajua baada ya hapo kuna nini? Yaani macho yako yanafika mwisho kwenye ile blue. Lakini mtu ambaye anaenda na ndege huko juu anajua kuna umbali zaidi ya hapo. Kuna saa huku chini mvua inanyesha, kule juu kuna wakati huko juu kuna jua, huku hakuna. Ndio maana profesa wangu anaitwa Ruben Mgero alichanganyikiwa siku moja, anasema nilikuwa naogopa kupanda ndege kabla Sabato haijaingia au haijaisha kwa kufuata jua. Anasema siku moja nikahakikisha nimekata tiketi vizuri, na huu muda nikahakikisha jua litakuwa limezama vizuri, no, jua litakuwa bado, ili niwahi kabla. Alijikuta jua ni refu huko na Sabato ikamkuta huko huko. Sasa iko hivi, utendaji wa Mungu anapoingia kwenye hii vita ni complicated kabisa. Kuna saa unaweza ukachanganyikiwa kabisa, ukasema hivi style yake ikoje?
Na hapa ndipo nataka unisikilize kwa masikio ya kiroho zaidi kuliko ya kidini. Nimesemaje? Kuliko ya, maana ukisikiliza ya kidini utachanganyikiwa kabisa kabisa. Kwenye Torati Mungu akamwambia wana wa Israeli kabisa, msije mkaoana na makabila mengine. Si imeandikwa hivyo eh? Usiwaozeshe binti zako huko, na wala kijana wako asije akaenda kuoa. Lakini siku moja akaja ndume moja inaitwa Samsoni. Anamwambia baba yake, nimeona binti mzuri kwa Wafilisti. Kasome kile kisa kwa muda wako. Alafu baba yake anamwambia, je, umekosa mabinti katika Israeli? Yaani kana kwamba anamwambia, hivi Torati wewe unaijua, isitoshe wewe ni muamuzi. Kwa lugha nyingine, wewe ni mchungaji. Piga picha, mmeletewa pasta, kijana hajaoa. Alafu anaita wazee wa kanisa. Anawaambia wazee, nimepata mchumba. Alafu mnamuuliza wa wapi, anaitwa nani kwanza? Maana mnahisi hisi huenda ni hapa kanisani, au kama atakuwa ameenda mbali sana Iringa. Pasta wenu huyo. Alafu anawaambia anaitwa Hadija binti Umar. Mnamuuliza pasta, Hadija amebatizwa? Si ndio swali la kwanza hilo eh? Alafu mchungaji kwa ujasiri anawaambia hapana. Hivi kanuni ya kanisa, wewe si ndio unayetufundisha tufuate muongozo? Imekuwaje? Ndipo mchungaji ukijana na wajibu anawaambia, kwa kweli usingizi sifanye nini? Sipati mpaka huyo Hadija. Unajua ukisoma tu kwamba Samsoni aka Samsoni, huwezi kuielewa mpaka uilete katika picha ya kwetu. Inabidi wazee mumkalishe kikao mchungaji wenu. Na mnapiga simu kabisa conference kwamba tunaomba mumsaidie. Sasa sikia, wazazi wake wakamwambia, je, hakuna mabinti hapa? Akasema huyo ndiye nimempenda. Na ni ngumu kubishana na Samson hata kama wewe ni mzazi wake. Kuna saa unamtazama unasema, huyu tu nikubali, maana akigeuka hapa hapa kaliki. Wakaenda kupeleka posa. Wakapeleka posa vizuri, wanarudi. Mwandishi anasema kwa Mambo ya Nyakati, anasema, kitabu cha Waamuzi samahani, anasema hivi, wazazi wake hawakujua. Unasikia hiyo sentence? Kwamba jambo hilo latoka kwa nani? Kwa Bwana, ili ajilipizie kisasi kwa Filisti. Mungu, ndio staili yako ya kupigana? Anasema ndio. Imekuwaje? Ni kana kwamba Mungu anasema, nilikuwa natafuta kuwapiga Wafilisti, kila nikijaribu kupiga kuna sheria za asili zinanizuia, zinanibana. Sawa sawa pastor, zinanibana. Na Daudi alimjua Mungu kwamba akiweka laws zake haendi zaidi ya hapo. Ndipo Daudi akamwambia Mungu, umelifanya neno lako kuwa kubwa kuliko jina lako. Yaani kwamba unatamka neno lako alafu unashindwa kukiuka. Sababu ni ipi? Ili nipige mpaka nipate kisingizio. Mungu atusaidie sana. Kisingizio ni kipi? Ndume ikaenda kuposa kule, wakalipa na mahari. Aliporudi kwao akasahau alichumbia. Kumbe na jambo hilo pia latoka kwa nani? Kuna saa Mungu anakusahaulisha. Akasahau. Baadaye akashtuka, hivi nina mchumba na mahari nimelipa, naenda. Ile anafika tu pale tapo, baba mkwe anamwambia, ulikuwa na mpango bado? Anasema ndio, ndio maana nimekuja. Anasema tulijua ya kwamba huenda umeahirisha, kwa hiyo nikaamua kumpa rafiki yako best. Samsoni anasema awamu hii, awamu hii hakuna kisingizio, Wafilisti watanielewa. Akaenda kutafuta wa kumuunga mkono, akagundua hakuna binadamu atakayemuunga mkono. Maana kwanza ukiwaambia vijana twende vitani, wanakuuliza tunagombania nini? Unaambia nilienda kuchumbia nikafanya nini?
Nikakuta mwanamke amechukuliwa, atakuuliza mara ya mwisho ulienda kumuona lini? Anasema miezi 7 iliyopita. Wanakuambia ujinga wako hatuwezi kukuendekeza. Ikabidi atafute mbweha. Akawahutubia mbweha. Mbweha jamani, na mgogoro. Ehe, asema nimenyang'anywa mchumba. Mbweha wakakubali kumuunga mkono. Na maelekezo alikuwa ni mazuri kabisa kwamba nitawafunga moto na mtaenda kwenye mashamba ya Wafilisti tu. Wakaenda choma mashamba wakamaliza yote. Wafilisti wakasema nani aliyefanya zoezi hilo? Akasema Samson. Hawajasema mbweha. Kwa sababu huenda kuna mtu aliona akiongea na nini? Hey. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Ndio sababu wakati mwingine nasema hivi, tukae kwenye vikao, tuwaonye wadhambi tunavyoweza kuwaonya, lakini tuweke nukta. Kwa sababu kuna vitu hatutakaa tuvielewe. Vitabaki kuwa siri ya nani? Mimi unavyoniona hivi, nimeokolewa mpaka na wavuta bangi, mateja ambao sikutaraji kwamba wangeniokoa. Mtu ambaye ungemdharau kabisa na hata sikumkumbuka vizuri, lakini niliwahi kumsaidia nikasahau. Nina shida, nimeibiwa. Akaja tu akaniambia, usiogope pastor, tutahakikisha hivi vitu vyako vyote vinarudi. Sawa bwana, ila usichomee utambi, uhakikishe tu utuchomee utambi. Sasa wewe ndio utaelewa utambi gani mbele ya safari, ila washakwambia usiwachomee utambi. Na vitu vyangu vilirudi vyote vyote. Na yule bwana akawaambia wahuni wote wa Mwenge wapi, wakamwambia hii gari mkiiona hii ni gari yetu, msiguse. Nikawa napaki popote, wakija tu wanaambia gari yetu hii. Mambo haya ni magumu. Sikia, ukinisikia saa nyingine nasema kwamba nimejifunza kuto kudharau mtu yeyote na kuambia kitu ambacho nimeona kwenye maisha yangu. Mtu unavyomuona namna hii amekaa tu hapo, unaweza ukamchukulia rahisi tu, ukamdharau, ukamuona leo hafai, lakini nakupa tahadhari, hujui kesho yake. Staili ya Mungu ya kupigana sisi hatuijui. Mungu atusaidie sana. Kuwa na nidhamu na kila mtu unayemuona. Haleluya, haleluya. Na usije ukadhani kwamba yani sijui. Siku moja niko Dubai, nasubiri ndege muda mrefu. Sasa natafuta sehemu ya kupumzikia. Nikaona mtu mmoja mweusi. Nilipomwangalia hivi nikahisi, nikasema atakuwa Nigeria, Mghana, ngoja nimuulize sehemu ya kupumzikia. Nikasogeza vitu vyangu pale. Wakati naongea naye anatabasamu. Mimi namuongelesha Kiingereza anacheka, akanijibu Kiswahili. Nikashtuka, nikamwambia wewe ni Mswahili? Akasema mimi ni ndugu yako. Ndugu yangu wewe. Mimi ni Mkenya. Ha? Huko huko anasema ngoja nikuonyeshe. Akavuta simu yake. Akasema video zako hizi hapa nimedownload. Nikisukuma mkokoteni hapa, nimeweka huku nasikiliza. Na hapa tuko wa Kenya wengi. Ngoja niwaambie wenzangu kwamba uko hapa. Nikapelekwa sehemu ya kupumzikia, wakapeana taarifa, wakaja, watu wanashangaa huyu mtu ni nani ambaye amezingirwa namna hii? Watu ambao siwajui. Je, kama nina tabia ya kuvuta sigara, nikasema hapa niko Dubai, hakuna anayefanya nini? Unagongea. Chunga sana. Haleluya.
Niwaambieni ndugu zangu mnaonisikiliza hapa, staili ya Mungu ya utendaji hatutaka tuijue. Nakupa mfano mwingine tena. Mungu anapohitaji kukubariki anatafuta sababu ya kukubariki. Nisikize vizuri, anatafuta nini? Ya kukubariki. Kuna wakati ataleta mhitaji kwako, mbele yako kabisa hivi, mtu mwenye shida akamleta hivi. Usidharau. Maana wakati ule Mungu anasema nimemuona anavyoteseka, natamani kumbariki, ila natafuta kisingizio. Maana katika ulimwengu wa roho falme mbili zinashindana. Falme moja inasema una tabia kuwapendelea watu. Mungu anasema mimi siwapendelei. Shetani anasema mbona fulani ulimbariki hata bila sababu? Kwa Mungu kuna sana kutazama, anasema natamani nimbariki, sasa nifanyeje? Inabidi Mungu akupitishe kwenye nyumba ya bibi kizee inayovuja, hawana namna. Unapita pale unashangaa, siku zote unapita, lakini leo ukipita unaanza kuiangalia ile nyumba, unafikiri umeangalia kwa bahati. Mungu anatafuta sababu. Anasema natamani kumbariki mwanangu, lakini kuna kitu kinazuia, natafuta sababu. Ile unafika hapa unamwambia bibi, habari za hapa, unasalimia vizuri, nikusaidie mabati. Unakwenda unachukua mabati unamletea. Angalia baada ya hapo baraka zitakavyoshuka sasa. Kumbe Bwana alikuwa anatafuta sababu. Haleluya. Njia zake ziko juu kuliko njia za kwetu. Nataka nikuongezee nyingine, kwa sababu kuna wakati kibinadamu unapitia magumu mpaka unajikuta unamlaumu Mungu. Ndio sababu juzi niliwaambia mimi sikumshangaa yule bwana alivyokuwa na kwa level yake alivyokuwa anatukana, sikumshangaa. Yeye ametukana waziwazi, lakini kuna ambao walitukana kimoyomoyo. Wapo. Mungu akiamua tufunulie wazi aseme ngojeni waonyeshe wote walionitukana hapa. Wengine walitukana kistaarabu. Unajua Daudi akiwa anabanwa sana na matatizo, alikuwa anamwambia Mungu kabisa, kwa nini wasimama mbali? Yaani anamuuliza, kwa nini wasimama mbali? Daudi wakati fulani akiona kwamba wabaya wake wanafanikiwa, hakuremba, anamwambia Mungu straight, mbona waovu hufanikiwa? Soma fungu la 11, Isaya 55.
Anasema
Ndio.
ndivyo litakavyokuwa neno langu,
Hebu anzia 10 ili tuunganishe kwa pamoja tupate picha kamili. 10 na 11 hapo.
maana kuanzia 10,
Isaya 55 ndio. Twende.
maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha kwa kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ndio. Ndio.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa nini? Ndio.
litokalo katika kinywa changu,
Litokalo katika kinywa changu. Mungu anasema.
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yangu, litafanikiwa katika mambo yale nililolituma.
Sikiliza. Mungu anasema hivi, kama kuna ahadi yoyote aliyowahi kutoa kwenye Biblia kwa ajili yako, anasema hairudi bure. Hilo ni neno. Akisema kwamba atakuponya, anamaanisha atakuponya. Halitarudi bure. Haleluya. Akisema atakubariki, anamaanisha atafanya nini? Halitarudi bure. Ukielewa hili sasa, usije ukachanganyikiwa ukiona kana kwamba anachelewa kutenda. Maana ni staili yake ya kupambana. Alifufua Yesu akiwa duniani, alifufua. Aliyofufua tu mtoto mmoja, alikuta wanaenda kuzika watu. Na Wayahudi walikuwa na tabia ya kuzika haraka kama Waislamu wanavyofanya. Hiyo Mashariki ya Kati ni staili hiyo. Yesu anapita mahali akaona watu wamechukua jeneza, akasema, "Hey, simameni." Wakasimama. Akasema, "Inuka." Akainuka yule mtoto, akarudishia mama yake. Gumzo likaanza. Hamna kitu hapo. Huyu walichanganya tu mafaili. Alikuwa amezimia.
Huyu alikuwa amezimia. Yesu akatulia. Ndio sababu nikiona mtu anakuwa na msongo kwa sababu anasemwa, huwa namwambia hata Mungu mwenyewe anasemwa. Na usitafute kupendwa na kila mtu, hata Mungu hapendwi na kila mtu. Wapo wanaomchukia. Mungu tu anachukiwa. Sembuse wewe mla ugali na sukuma wiki. Yesu akatulia tu. Siku zikaenda. Siku zikaenda. Akafa, sio tu akafa, akaugua rafiki wa Yesu wa karibu. Ukisikia Lazaro ni rafiki yake na Yesu, sio urafiki huu wa kusingizia. Maana na sisi ni wazuri kwenye kusingizia. Mtu akiwa tu na status, jamaa yangu yule. Ni urafiki ambapo Yesu akiwa amechoka anakwenda kulala kwa kina Lazaro kwenye kitanda chake. Sio urafiki wa lele mama hivi. Amezoeleka pale mpaka dada zake na Lazaro wawili wanagombania nani aolewe. Kaangalieni vizuri. Mmoja akasema mimi nitamuini kwa mapishi. Akashtuka mwenzake, dada yake mdogo wake, sijui mkubwa wake, mimi sielewi, yuko kwenye miguu ya Yesu anapiga story. Akasema sasa hapa dawa ni kuchafuana tu. Akamwambia mwalimu, usikii vibaya huyo kuwa hapo anaongea tu hapo. Yaani kwa lugha rahisi, mwanamke gani ambaye hayuko busy kupika? Ni urafiki wa kiasi cha karibu hivi. Akaanza kuumwa, anaumwa, ugonjwa unaongezeka, ugonjwa unaongezeka. Nisikie, kuna wakati pamoja na ibada zako unazofanya, pamoja na sadaka unazotoa, bado utaugua mpaka utashangaa, hivi huyu Mungu yuko wapi? Ndiyo staili yake. Kuna staili anaitumia ya kuwavuta maadui waje katika engo zake. Haleluya, haleluya. Wanajeshi wanajua kuna saa ya kuretreat. Mnapigana, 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 mnasikia komandi nawaambia rudi nyuma. Huwezi kumwambia huyu mbona bado tuna silaha za kutosha na tunaweza kuwapiga hawa. Anakuambia hapana, rudini nyuma. Majeshi yanarudi nyuma, sio kwamba yamefeli, ni namna ya kuwavuta wale waje. Haleluya, haleluya, haleluya. Rafiki yangu mmoja alienda kupigana maeneo fulani, wakasumbuliwa na mtu kwa muda mrefu sana katika mapambano, muda mrefu sana. Wakienda kupiga upande huu, wanashangaa risasi zinatokea huku. Huyu mtu yuko wapi? Hangaika, hangaika. Baadaye kabisa ndipo mtu mmoja anawaambia kwa zile staili zao za mawasiliano, angalieni kushoto hapo chini ya mti. Kuangalia hivi ni mwanamama yuko hapo. Ikabidi watumie staili zao wakamkamata. Siri iko wapi? Kumbe ametega tu bunduki. Ana bunduki 7 zimetegwa hapo. Na zimefungwa, ile trigger imefungwa na kamba. Zimefungwa vizuri. Kwa mkienda upande huu, anavuta tu kamba yake. Mnashangaa risasi, mnasema wako upande huu. Na shetani anatumia staili hiyo. Kuna saa anakukwepesha usijue adui yako ni nani. Unaanza kupambana na watu ambao hata hawahusiki. Kuna wakati Mungu anatumia hiyo style kabisa. Unaona kama vile anashindwa, kama vile anazidiwa hivi kabisa. Lazaro anaumwa. Alikuwa anakunywa angalau kikombe kimoja cha uji. Sasa hivi anakunywa nusu. Watu wanaanza kusema, hey, hii familia ilikuwa inajidai kwamba eti Yesu ni rafiki yao, eti Yesu anafufua wafu, eti Yesu anaponya wagonjwa. Angalia na kwao pia wana mgonjwa. Na haya yanatokea kabisa. Hujawahi kusengenywa na watu wanasema kabisa, tumuone na dini yake. Yes, anajua kusali bwana. Kila tukimshauri kwamba twende huko hataki kusikia. Anajidai anaendelea na maombi. Haya.
Na wewe unaomba mpaka unasema unamlaumu Mungu. Mungu, ona sasa baba wanavyosema sasa. Ingilia kati mfalme wa amani. Mungu kimya. Hasemi chochote. Na ndipo sasa unasikia masengenyo yanazidi. Na itokee kwamba kwenye familia yenu ni wewe mwenyewe uliye Mkristo, ndipo anakukalisha kikao, wanakuambia dini yako imekusaidia nini? Ona sasa, Lazaro anafikia kiwango anakunywa kijiko hiki, na bado urafiki wake na Yesu uko pale pale. Ndipo mtu mmoja akasema, njoo, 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 njoo. Sema, nendeni mkamwambie, mmesikia Yesu yuko upande gani? Wakati huo hakuna hata radio call, hakuna simu za mkononi, ni kutumwa na barua iliyoandikwa. Hata kuandika wengine hawawezi. Nendeni mkamwambie Yesu. Mwambieni rafiki yake kipenzi hawezi. Yesu anapelekewa ripoti. Alafu anajibu kiurahisi. Yaani kama hakuna kitu ambacho kimemtisha, hata hakuna chochote kabisa. Sema ugonjwa wake sio wa mauti. Yaani kwa lugha nyingine hata kufa. Huwezi kunielewa mpaka usome ahadi za Mungu zikuchanganye, useme hivi nimeisoma sawa sawa. Alafu anarudi, najenga picha yangu akilini, akina Mariam na Martha walivyoona mjumbe anakuja, wanajiongelesha akilini, hey, amekuja, huenda Yesu yuko nyuma yake. Huwezi kunielewa hadi uwe una muamala unaosubiri kwenye M-Pesa. Kila message inayoingia unahisi ndio wenyewe. Ile inaingia tu ukifungua unasikia tunakukumbusha kulipia songesha. Hey. Anakuja yule mtu pale tap, wanamuuliza Yesu yuko wapi? Asema amesema ugonjwa huu hautafanya nini? Hautamuua. Ulimuelewesha vizuri kwamba sasa hata kijiko kimoja hafanye nini? Hanywi. Asema nilimwambia. Hebu tueleze vizuri. Ulimwambia nani anaumwa? Hey. Usichukulie rahisi haya mambo. Asema nilimwambia ni Lazaro. Ukamwambia kabisa Lazaro dada yake na Mariamu. Maana Lazaro wako? Jamani nilieleza vizuri. Ila amesema ugonjwa sio wa nini? Sasa basi kwa sababu Yesu ana nguvu, huenda huko huko alipo kuna kitu atatamka, Lazaro atafanya nini? Ghafla wanaitwa njoni, ameishiwa nguvu, amekata roho. Hebu niambie wewe ambaye sauti ya Yesu imekuambia mgonjwa hatakufa, alafu anafia mikononi mwako, utaendelea kumwamini huyu Yesu? Ndio maana niliwaambia Biblia hii usiisome ukiwa na haraka. Hebu twende taratibu, tuilete katika muktadha wa kwetu, ndipo tutaelewa inasema nini. Ndio sababu akija mtu akiniambia pastor, nilizidiwa nikaenda huko kwa waganga, sina habari ya kumlaumu, namwambia rudi tu kwa Yesu, kwa sababu hujui alikuwa kwenye hali gani mpaka akafanya hivyo. Wewe unaamka asubuhi, nguo yako ambayo umeiweka vizuri unakuta imetobolewa eneo maalum. Mwisho unasema sasa, usiku unasema leo nitaomba, nitahakikisha hawaji kuchukua hii nguo. Unaita watoto wako wote, njoni tuombe kwa jina la Yesu, moto wa Mungu uzunguke begi langu lote. Unaamka asubuhi baada ya maombi awamu hii hawajatoboa moja, nne. Hivi mna habari, kwa mujibu wa Biblia, Paulo amesema sana hii. Anasema ninyi mlio imara katika imani muwasaidie walio wadhaifu.
Kwa sababu imani hazifanani. Haleluya. Hey. Kule Kigoma nilikutana na kijana amewekwa sindano hapa. Tena na deni na yeye bado, nafikiri huenda hata sasa hivi ananitazama. Naomba tu kama ananiona nitumie message. Nilimwahidi kwamba nitalipia operation ya kutoa ile sindano, maana imekaa miaka miaka na miaka. Amewekewa sindano ili ajue Kiingereza. Sasa nikamuuliza, mganga ye anakijua?